So nitaenda kuzungumza na sisi kuhusiana na uongozi wa kiroho katika kanisa la Mungu. Uongozi wa kiroho katika kanisa la Mungu. Na tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Na hapo nitatumia tena ile style yangu ya expository preaching. Tutakaa tu kwenye andiko moja na tutaona siri zote ambazo tunataka kuona ziko tu hapo kwenye andiko moja. Hatuna haraka ya kukimbia kutoka hapo. Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Tutasoma alafu tutaanza kuunpack kitu kimoja kimoja. Neno la Mungu linasomeka: hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku, au kwa lugha nyingine inaitwa huduma ya mezani, huduma ya mgawanyo wa chakula. Wale thenashara, thenashara maana yake ni 12. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Jambo hili ni lipi? La kuhudumu mezani, la kuhudumia chakula, ndio tuwaweke juu ya jambo hili. Na sisi kina nani? Thenashara, tutadumu katika moja, kuomba; mbili, kulihudumia lile neno. Neno hili au pendekezo hili likapendeza machoni pa mkutano wote. Wakamchagua watu 7. Moja, Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu. 2, Filipo. 3, Prokoro. 4, Nikanori. 5, Timoni. 6, Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia. Mstari wa 6, ambao wakawaweka mbele ya mitume, na walipokwisha kuomba wakaweka mikono yao juu yao. Mstari wa 7, neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa kuna mambo matano nataka kukuonyesha kuhusiana na uongozi wa kiroho katika kanisa la Kristo Yesu. Na tunaangalia mfano kutoka kanisa la kwanza. Kwa hiyo tuta unearth, tutapakua na kuanza kupambanua mambo kadhaa yaliyoko kule ndani. Sasa kwa sababu ya kuzingatia muda, tutaenda tu moja kwa moja. Jambo la kwanza, huduma au uongozi wa kiroho katika kanisa unajengwa kuelekea kuwezesha mambo mawili kutokea. Uongozi wa kiroho katika kanisa la Bwana Yesu unajengwa kuelekea kuwezesha mambo mawili kutokea. Na naposema unajengwa, unakuwa molded, unaelekea kitu fulani. Kwa hiyo sisi ambao tuko katika uongozi, tuko katika uongozi towards a certain direction. Hatuko katika uongozi kufanya lolote, kuna direction tunayo. Na hiyo direction ni kuwezesha mambo mawili kutokea: kuomba na kuhudumia neno. Kuomba na kuhudumia neno. Sasa sitakuwa narudia kwa sababu iko kwenye mstari wa kwanza hadi wa 7, wewe ndio utakuwa unagundua iko sehemu fulani. Unaona kuna maongezeko yametokea. Mstari wa kwanza ndio anasema kuna maongezeko yametokea. Kwa kawaida tunatarajia maongezeko ndani ya kanisa yakitokea, si ni jambo la kufurahia, ni jambo la kushangilia. Lakini hapa ni kinyume, kuna manunguniko yanatokea, kuna malalamiko yanatokea. So lazima ituambie kuna kitu hakiko sawa. Sababu Bwana Yesu amelituma kanisa lilete maongezeko. Kwa nini maongezeko yatokee na manunguniko yatokee? Wakati manunguniko yanatokea, haisemi wazi ya kwamba watu walisemaje, lakini by implication lile jibu analolitoa thenashara linatuambia watu walisemaje. Haisemi walisema hivyo, Ila inatuonyesha kwenye mstari wa pili, wale thenashara wakaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno na kuhudumu neno la Mungu na kuhudumu mezani. Hiyo inasema by implication kuna kitu katikati ya mstari wa kwanza na wa pili ambacho hakisemwi. Ni kama watu walisema, jamani sisi hatugawi chakula, hatugawi chakula. Mimi kwa jinsi ninavyowajua thenashara wamejaa roho, wao ndio walitembea na Bwana Yesu. Mimi nataka thenashara ndio aje watugawie chakula. Thenashara agawe chakula. Wagawe chakula. Thenashara akamwambia, sikilizeni wapendwa, haipendezi. Haipendezi sisi kuacha huduma ya neno na kuanza kugawa chakula. Sasa watu wengi wangeweza kutafsiri hicho ni kiburi. Thenashara wana kiburi sana, wanajiona sana, wanajivuna sana, lakini wanazungumza haipendezi kwa two aspects. Moja, wakiacha huduma ya neno wakaanza kuhudumia chakula, baada ya muda halitakuwa kanisa, litageuka kuwa restaurant, litageuka kuwa hoteli. Kwa sababu the main business of the church ni kuhudumia neno, na wanaohudumia neno ni thenashara. So wakigeuka wanaanza kuwa wanasema, chukua, unataka vijiko vingapi mami? Unataka na nyama ngapi mami? Wanakuhudumia, unajisikia vizuri, lakini kukupa chakula cha mwili bila kukupa chakula cha roho, it's in vain, sio kazi ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa thenashara wanasema haipendezi. Sababu ya pili kwa nini wanasema haipendezi ni kwamba sisi tukianza kuhudumia neno na kuhudumia chakula, tunawanyimia wengine fursa ya utumishi. Kwa hiyo sisi acha tubakie kuhudumia neno ili na wengine wapartake, washiriki baraka ya kuhudumia mwili wa Kristo. Kwa hiyo ile ya kwamba tumekuja kumtumikia Mungu along with the woman of God, along with the man of God, tumeshirikishwa baraka. We are partaking this blessing. Tunashiriki hii baraka. Kwa hiyo huu uongozi ambao tumewekwa unajenga towards kumwezesha mtumishi wa Mungu abaki na majukumu mawili, kuomba na kuhudumia neno. Kwa chochote unachokifanya kama kiongozi, hakikisha kinamuondolea mizigo mingine, usumbufu mwingine, mahangaiko mengine, details zingine, abakie na mambo mawili. Hakikisha tuna empty mikono yao, tunawaondolea vitu kwenye mikono yao, tunawabakizia vitu viwili. Kwa hiyo kama mimi kuwa kwenye uongozi hakumsaidii our main man, our main woman abakie kwenye kuomba na kuhudumia neno, sifai kuwa kiongozi. Kuna watu wamesikia hiyo hekima. Yaani kama uwepo wangu kiongozi wa miradi, si ujenzi, wanawake, wanaume, mabinti, praise and worship, vyovyote vile hizo huduma tulizopo, kama uwepo wako hapo hakumpunguzii Pastor Winnie vitu mikononi mwake, abakize vitu viwili, then kimsingi primarily haupaswi kuwa hapo, kwa sababu uongozi una build towards that, unajenga kuelekea hapo ya kwamba wabakize vitu viwili, kuomba na kulihudumia neno. Hizo ndio biashara kubwa za kanisa. Watu wanaozungumziwa kwenye Waefeso sura ya 4 mstari wa 11, na alitoa wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Hao watu, those are our main people. Kwa sababu hao ndio wametolewa kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, mwili wa Kristo ujengwe mpaka tufikie kimo fulani. Lazima tuwabakishie hilo tu. Tukiacha na tukalebo ya kwamba ni wanyenyekevu, tukawaacha wakagawa chakula, na sisi tukasema mchungaji wetu ni mnyenyekevu sana, huwa anatugawia na mkate, anatupa na sausage, anatupakia na blue band, yule mama ni mnyenyekevu. Utagundua tunajinyimia wenyewe kulishwa neno la Mungu. Utagundua ataanza kuwa butu kwenye neno, ataanza kuwa butu kwenye maombi. Kwa hiyo tuhakikishe anabakia kuwa sharp kwenye neno na kwenye maombi. Kuna watu wamenielewa hapo? Kuna watu wameelewa hiyo hekima? Ya, nitarudia tena. Uwepo wetu kama viongozi wa kiroho ni kuhakikisha tunaelekea hilo lengo, wabakie kwenye kulihudumia neno na kuomba. Jambo la pili, uongozi ni wa kiroho. Uongozi ni wa kiroho. Angalia, baada ya purukushani kutokea, manunguniko yametokea. Thenashara akasema, chagueni watu 7 miongoni mwenu. Walivyosema chagueni watu 7 miongoni mwenu, usisahau kazi yao ni kuhudumu mezani. Simply put, kugawa chakula, kwa sababu ndicho kilichokuwa kinafanyika. Sasa nenda angalia vigezo vya kazi ya kugawa chakula kanisani. Mstari wa 3, walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Imagine kugawa chakula wewe umejaa roho. Can you imagine? Fikiria kugawa chakula wewe umeshuhudiwa kuwa mtu mwema. Fikiria kugawa chakula wewe na hekima. Si ni hivi tu. Si ni hivi tu. Kugawa chakula yenyewe unahitaji kujaa roho. Nisikilize mtu wa Mungu. Uongozi kwenye nyumba ya Mungu ni wa kiroho. Kwenye nyumba ya Mungu hakuna jambo la kimwili hata moja. Yaani kugawa chakula kwenye nyumba ya Mungu hatimaye ni jambo la kiroho, linapelekea mambo ya kiroho kuwa halisi. Kwa hakuna jambo dogo kwenye nyumba ya Mungu ukasema, mimi ni msimamizi wa ujenzi, kujenga si ni matofali tu, si ni mbao tu. You have to be spiritual. Lazima umejaa roho. Na ukiangalia hii theme inajirudia kwenye maandiko matakatifu. Angalia wakati Musa anaambiwa achague wazee 70. Unaona vigezo ni vya kiroho. Angalia Mtume Paulo anaelekeza, anazungumza na Timotheo, na Timotheo anaambiwa kuhusiana na maaskofu na episkopos, alafu anaambiwa pia kuhusiana na wahudumu wa kanisa ambao sasa hivi tunawaita mashemasi, lakini vile vile anazungumza na mwanae majina yananitoka. Ngoja nifungue Biblia. Titus. Anazungumza na Tito, anamwambia ya kwamba watu wawe wa kiroho. Vigezo vyote vya uongozi kwenye kanisa ni vya kiroho. Hamna kigezo cha kwamba chagua miongoni mwenu waliotunisha misuli, wanaojua kuongea vizuri. No, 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 no. Kigezo ni cha kiroho. Kwa hiyo nataka nihimize mtu wa Mungu, kama tutatumika pamoja na maono haya, pamoja na watumishi wa Mungu, lazima tuhakikishe hali yetu ya kiroho iko intact, iko vizuri. Lazima tutaanza kutumika kama mlango wa kuleta ubaridi kwenye kazi ya kiroho. Tunasikilizana vizuri. Na naposema vigezo vya kiroho, nataka uone haya majina yaliyoko hapa. Hayako bahati mbaya. Kwenye Biblia ukiona hata jina la mtu aliko bahati mbaya. Sikia watu waliochaguliwa alafu nikuonyeshe vigezo vya kiroho. Na yeye ikapendeza machoni pa mkutano wote, wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu. Mtu wa pili nikusomee na Filipo. Sasa kina Prokoro na Nikanori tuache kwanza. Stefano na Filipo. Stefano na Filipo hapa wanakuwa referred kama watu wanaogawa chakula mezani. Lakini shughuli yenyewe sasa ya mgawa chakula kaiangalie kwenye mstari wa 8 mpaka wa 14. Anaitwa Stefano. Mstari wa 8, Stefano akijaa neema na uwezo. Oh, tuliambiwa kwanza kigezo ni kujaa roho, hekima na nini. Alafu tena hapo wakati anatajwa tunaona amejaa nini kingine? Roho Mtakatifu. Amejaa imani na Roho Mtakatifu. Mstari wa 8 tunaambiwa tena akijaa neema na uwezo. Kwa hiyo Stefano was spiritual. Anagawa chakula lakini mtu wa kiroho. Alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Huyu hakuwa mtume. Wengi sana wanajua Stefano ni mtume Stefano. Stefano ni ndugu mgawa chakula kanisani, anafanya ishara, anafanya ajabu. Kwa kama wewe unafagia kanisani, kama unapanga meza, kama unasafisha choo, haiondoi ya kwamba unapaswa kufanya ishara. Unapaswa kufanya miujiza.
Kwa sababu Stefano angesema, mimi wanagawa chakula, mambo ya ishara yanihusu. Lakini anafanya ishara. Alafu neno la Mungu linasema, lakini baadhi ya watu wa sinagogi iliyoitwa sinagogi la Mahuru, huwa anahesabu hapa kuna masinagogi kadhaa. Sinagogi la Mahuru, la Wakrene, la Waskanderia, la Kilikia na Asia, masinagogi matano. Nikisema tu kwa lugha rahisi, misikiti mitano. Wakaenda wakamuita Stefano wafanye naye debate. Viongozi wa misikiti mitano versus one man. Sio mchungaji wake. Mchungaji wewe endelea kuomba na kuhudumia neno. Hizi show za huku nje niachie mgawa chakula. Misikiti mitano. Angalia Biblia sio mstari wa 10. Lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo roho aliyesema naye. Mashehe watano, misikiti mitano. Walikasirika wakasema piga huyu. Na tunajua pale baadaye hapo kuna mahubiri anayahubiri, ambayo mahubiri wakati anahubiri wakampiga mawe, wakampiga mawe, wakampiga mawe. Biblia inasema akafungua macho akaangalia mbinguni akamwona Yesu amesimama. Lakini Biblia inasema Yesu ameketi. Sawa, mkono wa kuume. Lakini hapa ndio sehemu pekee ambapo Yesu amesimama. Amesimama anafanya nini? He's celebrating, anamfurahia, anamwambia go go boy, go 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 boy. Mgawa chakula. Anasababisha Yesu anasimama. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo hapa kanisani kwenye utumishi hamna mtu wa kimwilimwili. Hapa ili uwe kiongozi you have to be spiritual. Bwana Yesu na asifiwe. Tumeelewana vizuri. Halafu huyo ni Stefano. Na tunajua wakati anapigwa namna ile kuna bwana mdogo mmoja alikuwa ameshika nguo za wanaopiga, anaitwa Paulo, ambaye alivyosimama kushtakiwa anarudia mahubiri yale yale aliyohubiri Stefano. Mgawa chakula. Na nataka uone ya kwamba uongozi ni wa kiroho. Mtu mwingine anaitwa Filipo, tumemwona hapo, si ndio? Ukienda kwenye sura ya 8 mstari wa 13, alafu baadaye usome mstari wa 26, baadaye mstari wa 39 hadi 40, unaona Filipo alikuwa anafanya ishara inazungumzwa kwenye mstari wa 13, mstari wa 26 unaona anachukuliwa na Roho Mtakatifu. Huyu ni mgawa chakula. Pastor wao yuko kule anaomba na kuhudumia neno. Anachukuliwa pap, wana hiyo move ya Roho Mtakatifu. Anatokeza sehemu, anakutana na yule Mkushi, Towashi. Anahangaika hangaika, anasoma soma kwa sauti chuo cha Nabii Isaya chenyewe akielewi. Anaanza vipi unaelewa? Nitaelewaje mtu asiponifafanulia? Anaanza kumfafanulia. Unaona ni kiongozi wa kugawa chakula, anaweza akaifafanua Injili. Na mtu mmoja akaokoka, akambatiza, amemaliza wakati ule anang'ang'aa macho pap, akachukuliwa tena. Huyu ni mgawa chakula kanisani. So niwaambie watu wa Mungu, haijalishi uko kwenye idara gani, haijalishi uko wapi, usije ukasema oh, idara yangu mimi haihitaji maombi sana, haihitaji kufunga sana, haihitaji kukesha sana. By the way, si ni nyaya tu tunachomeka. No, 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 no. Hapa hakuna kitu cha kimwili. Hapa vyote ni vya kiroho. Haleluya. Kuna watu wananielewa. Napozungumzia uongozi wa kiroho, nazungumzia aspects mbili. Nazungumzia tunda la Roho au tabia za kiroho. Ndio maana ya tunda la Roho, tabia za kiroho. Ukiwa kiongozi, kuna vigezo hapa vinazungumzwa ambavyo ni tabia za kiroho, tunda la Roho. This has nothing to do na utendaji. Hii inamaanisha tu vile unavyoishi siku kwa siku. Uwe mtu mwema, uwe mtu wa adili. A lot is at stake. Yaani mambo mengi sana yako kwenye hatari kama sisi viongozi tunaambatana na watumishi wa Mungu hatujakaa sawa sawa. Tukiwa na ushuhuda mbaya, tukiwa na mwenendo mbaya, tunalichafua kanisa la Mungu. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tuna tunda la Roho ambayo ni tabia binafsi. Sio tabia ya kuhubiria, sio tabia ya madhabahuni, ni tabia kule ninavyoishi na mke wangu, ninavyokaa na watoto wangu, ninavyoenenda kazini, ninavyoenenda mtaani. Tunda la Roho. Mbili, karama za Roho ambayo ni namna gani ninatumika. Hizo ndio tabia, aspects mbili ninazozungumzia kwamba uongozi ni wa kiroho. Nazungumzia tunda la Roho, nazungumzia karama za Roho. Vyote vinatakiwa kama utakuwa kiongozi wa kiroho kwenye Kanisa la Kristo. Bwana Yesu na asifiwe. Kuna mtu amepokea hekima? Kuna mtu amepokea hekima. Jambo la tatu, uongozi ni utumishi. Uongozi ni utumishi. Tumeitwa kuwatumikia watu. Angalia hizi nafasi 7 tunazoziona hapa, hazikuwepo mpaka pale ambapo uhitaji ulitokea. Kwa hiyo sisi kimsingi tuko kwenye uongozi ni kwa sababu watu ni wahitaji. Hatujawekwa kwenye uongozi kwa ajili ya kunufaika sisi, kwa ajili ya kutendewa vizuri sisi, kwa ajili ya kufurahiwa sisi. Tumeitwa, tumewekwa kwenye uongozi tuwahudumie watu. Nimesikia hapa wale mabinti wanatoa shuhuda ya kwamba huyu mtu wa Mungu, Pastor Flora anaongea na sisi, saa nyingine anakesha kwa ajili yetu, anaomba kwa ajili yetu. Hiyo ndio maana ya uongozi wa kiroho. Sisi ni watu ambao tunapaswa kuja kanisani wa kwanza na kuondoka wa mwisho. Sisi ni watu ambao tunapaswa kushinda njaa kwa ajili ya wengine. Sisi ni watu ambao tunapaswa kuomba zaidi ya wengine. Sisi ni watu ambao tunapaswa kuyawaza mambo ya watu wengine. Sisi ni watu ambao tunapaswa kufikiria watakaaje watu, kuna hali ya hewa itakuwaje. Tunapaswa kuwawazia watu wengine. Tukiacha kuwawazia, tumepoteza sababu ya kuwa viongozi. Hizi nafasi 7 zilitengenezwa kwa sababu mahitaji. Ukiondoa hayo mahitaji, wanaondoka kwa. Kwa hiyo usisahau tuko hapa kuwatumikia watu wa Mungu na mahitaji yao. Waliwekwa kuwahudumia watu. Tunasikizana vizuri, tunaelewana vizuri. Kwa wale ambao mfahamu sana, niwasaidie. Unaona saa ingine unaona tuna celebrate watumishi wa Mungu, wachungaji, mitume, manabii, wainjilisti, walimu. Unajua kwa nini nafanya hivyo? Walau ni kwamba mimi ni mchungaji, we know what that really means. Kwa tu hapo ukiona mtu anasimama hivi anahubiri, usifikiri alitokeza tu ngoja nikawahubirie Matendo ya Mitume. Kuna tafakari nyingi, kuna kuomba kwingi, kuna kuinuka mapema kabla ya watu wengine. Kwa mfano mimi ili kuja kuhubiri hapa, of course teaching ilikuwepo, lakini nimeinuka naomba. Nimeinuka kawaida mimi naamka saa 10:15 siku zote. Kwa walau nikasikia alarm nikaisnooze kidogo, nikasikia alarm nikaisnooze mara ya pili. Kwa hiyo nimeamka saa 10:30 nafikiri. Nikainuka nikaanza kuomba, nikaanza kuomba, nikaanza kuomba, nikaanza kutafakari, nikaanza kutafakari, najiandaa kuja kuhubiri. Sasa ni watu wanaamka mapema, wanatenda mbele yetu. Wengine tutanyoosha tu nguo, unakuja. Ndio maana unaona tuna celebrate hawa watu wa Mungu. Sasa ndivyo ilivyo kwa sisi viongozi wote. Lazima tuwe watu wa kuamka mapema, kuwazia watu wengine, kujidhabihu kwa ajili ya watu wengine. Na uzuri ni kwamba Yesu Kristo anasema mtu akinitumikia na nifuate, alafu na Baba atamheshimu, alafu mahali nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwa. Sikiliza, kwa mfano ukiwa mlinzi wa waziri mkuu, alafu waziri mkuu amealikwa kwenda Tabora, uhitaji kusema baba nifikishe Tabora, baki kuwa tu mlinzi wa waziri mkuu. Mambo sijui utapanda ndege, itabidi akupandishe yeye. Sasa atendaje bila mlinzi wake? So ni mahali nilipo na mtumishi wangu ndio atakuwa hapo. Hizi ni kanuni, so just honor the principles. Ziheshimu tu kanuni, zitakupeleka. Na watu wananisikia na wanapokea hekima. Kwa hiyo uongozi ni utumishi. We are here to serve. Tuko kuwatumikia watu wa Mungu, kuangalia mambo yao, kuangalia namna gani wananufaika, namna gani, kwa mfano nikizungumza practically, wanakaa vizuri ndani ya kanisa, wanakuwa comfortable ndani ya kanisa, watoto wao wanahudumiwaje ndani ya kanisa, na details nyingi, wanaume wanahudumiwaje ndani ya kanisa. Si ndio tunawawazia ndoa zao ziendeje vizuri, familia zao ziendeje vizuri, malezi yao yaendeje vizuri. Saa ingine wao hata hawajui, lakini sisi tunakaa tunawazia, tumekaa kwenye vikao, saa ingine tunatoka muda umeenda sana. Namna gani wawe comfortable ndani ya ibada? Sisi ndio tunawaza. Ndio hivyo tunawatumikia watu wa Mungu. Na ukifanya hivyo, heshima ya utumishi itaambatana na wewe. Haleluya. Jambo la nne, Uongozi wa kiroho ni miundo na mifumo ambavyo vinahudumia uhitaji wa kanisa. Naposema miundo na mifumo, nazungumza systems and structures. Uongozi ni systems and structures, miundo na mifumo ambayo iko kuhudumia uhitaji wa kanisa. Na hapa nitafafanua kidogo. Ukiangalia mstari wa kwanza, kanisa litu lilikuwa tu sawa. Yaani kabla ya mstari wa kwanza sura ya 6, it was just okay. Issue ni kwamba walivyohubiri watu wakaongezeka. Angalia kilichotokea, kukawa na watu wengi ambao waliuzidia mfumo wa kanisa ambao ulikuwa unahudumia awali. Kwa ikabidi kanisa liwaze tena mfumo mwingine, systems na structures zingine. How do we really serve these people? Namna gani tuwahudumia watu? Kwa vile vile lazima tujue. Kwa mfano, tuko kwenye idara ya wanaume. Nisamee, ndio idara ambayo nimehudumia muda mwingi, nimeinteract nayo hapa. Tuko kwenye idara ya wanaume. Kwa kadiri muda unavyoenda, tunagundua ya kwamba kuna wanaume wanaingia kwenye ndoa hawajui kitu, wanajitutumua tu. Na niliwaambia maandiko yale ya wanaume ya kuolea mawili tu: apataye mke apata kitu chema. Mbili, enyi wake watiini waume zenu. Ndio wanaume wanajuaga maandiko hayo tu ya ndoa. Sasa tunaanza kugundua wanaume wenzetu wanaingia kwenye ndoa lakini hawana mafunzo. Kwa hiyo tunaanza kutengeneza systems, namna gani tuanze kuhudumia wanaume wenzetu. Labda kwenye idara ya wanaume, natoa tu mfano, kwenye idara ya wanaume tuweke program labda mara 2 kwa mwaka, mara 3 kwa mwaka, big party, whatever itakavyoitwa, lakini kwa ajili ya kuwafundisha watu wanaume kabla ya kwenda kwenye ndoa. Tunatengeneza batches ya kwamba nyie mtaoa mwaka huu, unaamini na mchumba unaye, basi tuwaingize kwenye fundisho. Tunaitoa hiyo batch, inaingia batch nyingine tunaitoa. Hizo nini? Hizo ni systems ambazo zina address tatizo au hitaji halisi. Ndio maana ya uongozi, watu ambao wanatumia vichwa. Kwa sababu Mungu hajatuweka hapa kuongeza tu washabiki. Pastor Winnie, ajembe sana, hauna baya. Tumewekwa hapa tufikirie how do we really address mahitaji, practical needs za kanisa. Kwa hizo ni systems. Ha? Namna gani tunaweza kuwatoa watu wao wanaoa vizuri? Labda hapo tena tunagundua kuna zile ndoa za mwanzo mwanzo, mwaka wa kwanza hadi wa tatu, kuna vitu zina struggle. Namna gani tunawasaidia? So we put a system in place tuweze kuaddress hayo mambo. Hiyo ni kazi ya kwanza yani ya sisi ambao tuko kwenye uongozi. Tunapaswa tunakaa, we crack our heads. Tunaumiza vichwa vyetu namna gani tu address ya mambo. Tunagundua watu wanazaa watoto hawajui namna gani ya kufundisha watoto, namna gani ya kuendana na watoto, hawajui nini wafanye na watoto. Tunatengeneza system nyingine, namna gani tuhudumie mahitaji ya watoto. Ndio kazi ya uongozi. Tunatoka kwenye vikao, muda umeenda, tunakaa pale, unaona tunachora ramani kama makapteni wa jeshi. Unakuta unaonaga wale makapteni wakunja mikono namna hii, wanashika viuno, wanajiuliza wale watoto wa kanisani tufanyeje waende vizuri? Zile ndoa za pale kanisani tufanyeje ziende vizuri? Tunatengeneza systems and structures. Unaona hii structure ya kuhudumia watu chakula haikuwepo, ila uhitaji ulivyotokeza ikabidi iwekwe. Tunasikizana vizuri, tunaelewana vizuri. Na hapa ndio wavurugu mechi na wapendwa. Wapendwa wengi sana hawapendi kutumia akili, lakini neno la Mungu linasema tumieni akili lakini msitende dhambi. Sasa Biblia imesema umtumaini Mungu kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili. Haijasema wala usizitumie akili. Mithali sura ya 3. Haijasema wala usitumie akili. Kwa Mungu anakusudia tutumie akili. Hapa ndio sehemu ambapo mnakaa mmeomba katika roho, alafu sasa mna actualize kile mlichokipata katika roho kije on the ground. Kutengeneza systems and structures. Tumeelewana vizuri. Labda nisogeze mbele kidogo. Hizi systems and structures, sasa nitatumia kidogo maneno ya Kiingereza, sio najivuna kwamba najua Kiingereza.
Hizi systems and structures ziwe customized na ziwe contextualized. Yaani ziangalie uhitaji ulioko ndani ya kanisa, ziangalie ili kanisa la mahala pamoja. Kwa sababu angalia, tunafanya reflection ya Matendo ya Mitume sura ya 6. Hawakusema tu oh, kuwe na viongozi wa kitu, no, waliangalia hitaji, context yao. Kwa hiyo wakaweka system inayo address context yao, waka customize uongozi kulingana na mahitaji yao. Kuna watu wananisikia vizuri, kuna watu hawapendi kinazungumza, wanaona sio cha kiroho. Haya ndio mambo ya kiroho. Amina. Yeah. Kwa lazima tu customize. Najua tukianza kupita hii mitaa watu haya, lakini ndio hivyo. Lazima tu customize na tu contextualize kulingana na uhitaji wa kanisa la mahala, kanisa la mahala pamoja. Amina watu wa Mungu. Amina. Yeah. Na angalia walichokifanya, nataka uone. Huu uongozi ulikuwa kwa ajili ya kuliunganisha kanisa, sio kuligawanya. Hapo hapo nikizungumzia systems ziko kuliunganisha kanisa. Kumbuka conflict ilikuwa ni wajane. Ukisoma kwa sisi ambao tunachambua sana, issue ilikuwa ni wajane. Alafu ukienda kwenye kundi la wajane unaona wamesplit sehemu mbili. Kuna Greeks, sawa? Kuna wajane wa Yunani na kuna wajane wa Yahudi. Kwa hiyo unagundua ni issue ya kikabila, issue ya kitaifa. Alafu ukizoom in vizuri unagundua okay, issue si kwamba sio issue ya kikabila. Ni hao makabila hawana ugomvi. Ila kumbe swala ni kugawa chakula. Kwa kuna mambo ukiangalia kwa juu juu hivi unasema wajane wanatusumbua hapa kanisani. Lakini ukizoom in hawa kabila wanatusumbua. Ukizoom in unagundua ni tatizo la kimfumo. Sio tatizo la wajane, sio tatizo la makabila mawili. Kwa lazima kama viongozi tuna akili nzuri za kuzoom in, kuzoom in, kuzoom in mpaka tuligundue tatizo. Ni rahisi tukisema wanaume hawaji ibadani. Lakini what's the problem? Tatizo hasa ni nini? Nafikiri kama wiki mbili zimepita tulikuwa na ibada yetu ya wanaume inaitwa Men's Breakfast, na tulikuwa tuliita the executive, ambapo tunakaa na kufanya upembuzi, critical analysis. Moja ya teams ambayo tulizipa assignment, tukasema waje watufanyie utafiti na wafanye critical analysis, kwa nini wanaume hawapo kanisani, where are the men? Na tatizo mojawapo ikagundulika kwamba kanisa limekuwa wanaita feminization of the church. Kanisa limekuwa la kike. Tukaanza kuchambua critically, tufanyeje wanaume? Kwa sababu wanaume at heart ni watu wanapenda mambo ya hatari, mambo magumu, mambo yanayofikirisha. So ukifanya kanisa liwe na mambo tu laini, mepesi, wanaume wanaona hii ni comfort. Kwa lazima tuwe na hiyo aspect. Ndio maana unaona kanisa la kwanza lilikuwa na wanaume kwa sababu ilikuwa kuna vitu hatari. Wanaume wanapenda kudea. Kwa mfano kama vile tunapanda gari fulani, tunaenda kuhubiri sehemu fulani. Those stuff, tunaenda kufungua kanisa, it's uncertain. Yani hatujui itakuwaje. Those risk things wanaume wanapenda. Sisi tukasema ili sasa tuweze na dakika moja na sekunde 21, ili tuweze wanaume waweze kufanya vizuri, lazima tu incorporate vitu ambavyo vinachokoza that manhood. So kama viongozi lazima tuwe watu ambao tunaumiza vichwa, tunafikiri na tunalileta kanisa pamoja, tunaunganisha pamoja badala tu ya kudemonize vitu. Jambo la tano, naruhusiwa kuongeza dakika moja tu pastor, moja tu, faithful minute. Jambo la tano, uongozi wa kiroho hupelekea utimilizwaji wa agizo kuu. Uongozi wa kiroho wa kanisa hupelekea utimizwaji wa agizo kuu. Angalia mstari wa 7. I love hii climax. Nataka uone mstari wa kwanza kanisa limeongezeka. Mstari wa pili mpaka wa 6 kanisa limeganda, halijaongezeka. Mstari wa kwanza unasema hivi, comparatively, hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, si ndio? Hapa katikati yale maongezeko yakasababisha kanisa likaganda, hakuna maongezeko.
Angalia mstari wa 7. Baada ya kuwa wamesolve, baada ya kuwa kuna viongozi in place, angalia neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Uongozi uko in place ili kupelekea moja, neno la Mungu kufanya nini? Lienee. Maana yake kama kuna viongozi neno la Mungu halitaenea. Hii Iringa itakuwa covered kama sisi tutakuwa viongozi ambao nimesema hizi kanuni tunajenga towards kuwezesha kuomba na kuhudumia neno. Alafu anasema hesabu ya wanafunzi ikazidi sana na jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Na makuhani wanaozungumziwa hapa ni makuhani wa Kiyahudi. Sasa Ukristo versus Uyahudi ni watu wa imani nyingine. Ni sawa sana kusema idadi kubwa ya mashehe wakaitii imani. Ili mashehe waweze kuitii imani, lazima tuwe tuna stable leadership. Lazima tuwe na viongozi ambao ni wa kiroho, ambao wako thabiti na wanatenda inavyotakiwa. Haleluya. Tahadhari nataka kutoa, tahadhari yenyewe as I wind up ni kwamba uongozi wa kiroho katika kanisa sio sehemu ya kupanda ngazi au daraja la kimamlaka. Sio kwamba mimi ni katibu, kwa hiyo nitumike kwa uaminifu niwe mwenyekiti, nitumike mwenyekiti kwa uaminifu nije kuwa mchungaji msaidizi, nitumike kwa uaminifu kwa mchungaji msaidizi niwe mchungaji kiongozi. No, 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 no. That's a very wrong perspective. Na watu wengi wanayo hiyo. Ngoja nifagie kwa uaminifu ili niwe mwenyekiti wa wafagiaji. No, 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 no. Haiko namna hiyo. Na ukiona kuna mtu alikuwa anafagia mpaka siku moja akawa mchungaji, kimsingi alikuwa ni mchungaji tangu anafagia. Kwa hiyo sio amepanda cheo, actually amefunuliwa vile alivyo. Unaelewa hiyo tofauti? Yeah. Kwa hiyo tuwe makini, sio tuko niko hapa natumika wakati najiandaa Bwana aniinue. Yaani hivyo ulivyo Bwana aishakuinua. Hapo ulipo. Hivyo ulivyo umeinuliwa. Amina watu wa Mungu. So nitaka niweke kama caution. Unaona Stefano anahubiri, anafanya mambo makubwa, lakini yeye sio wale wanaomba na kulihudumia neno. Lakini anafanya mambo makubwa sana. Filipo anafanya mambo makubwa sana, lakini anasema mimi sasa haya mambo makubwa anayofanya, si sasa si mchungaji anipishe hapo. Hapana. Anafanya mambo makubwa, lakini anagundua unaweza ukafanya mambo makubwa wakati unahudumia mezani. Kwa hakuna ngazi ambayo tunapanda kwenda daraja fulani la juu, kwa sababu hapo tulipo ni daraja la juu. Neno la mwisho niwaambie, tumeitwa kuwa mtumwa mwema na mwaminifu. Lengo letu ni kusikia maneno mawili. Well done. Well done. Well done. Good and faithful servant. Mtumwa mwema na mwaminifu. Umekuwa mwaminifu. Kwa tumeitwa kuwa waaminifu. Pale ulipowekwa, kipimo sio kuwa katibu, mwenyekiti, mwenezi, kama hapa kuna mwenezi. Kipimo sio hicho. Kipimo ni mtumwa mwema na mwaminifu. Na mimi nakuombea kwa Bwana Yesu ya kwamba utakuwa mtumwa mwema na mwaminifu. Hautatafuta daraja la juu kwa sababu halipo. Hapo ulipo ni daraja la juu in itself, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya viongozi ambao umewatoa kuwa mashujaa wa Living Water Church Iringa. Asante kwa watu wazuri ambao umewaleta kuwa mikono inayotegemeza Mchungaji Winnie pamoja na Prophet Msami. Ninakushukuru ya kwamba wako hapa ili watumishi wako wabakie na kazi ya kuomba na kulihudumia neno. Ninaomba ya kwamba utawatumia kwa uaminifu. Ninaomba ya kwamba uaminifu itakuwa ndio tabia yao. Ninaomba ya kwamba hali ya kiroho itakuwa dhahiri kwao. Watakuwa ni watu wenye moto kwenye mifupa yao. Naomba ya kwamba watajaa tunda la Roho na watajaa madhihirisho na utendaji wa karama za rohoni. Ninaomba utambuzi wa wazi ya kwamba hicho wanachokifanya ni kazi ya kiroho. Iwe inashughulika na chochote, iwe inashughulika na viti, iwe inashughulika na ujenzi, iwe inashughulika na mitambo, media, iwe inashughulika na chochote, ni kazi ya kiroho.
Wajue hivyo, na thawabu inayoambatana na utumishi iambatane na maisha yao. Jehova, ninakutukuza. Sante kwa kuwa siku moja tutasimuliana, tutashuhudia yale unayofanya kwenye nchi ya Tanzania, kwenye mji wa Iringa, kupitia mikono ya mashujaa hawa. Heshima na utukufu vina wewe. Ninaomba ya kwamba watakapotumika katika uaminifu, utayapamba maisha yao, utayapendezesha maisha yao. Kila manukato ya utumishi, kila rangi nzuri na ya kupendeza ya utumishi itawaambata. Ninaomba ya kwamba kila mahali ulipo na watumishi wako watakuwa hapo. Heshima zina wewe na utukufu na wewe, katika jina la Yesu Kristo,